Fayvanny sasa hivi ni kama Harmonize tu, mimoshi kwa kwenda mbele. Kuna watu wanasema aisee, Rayvanny kwa staili hiyo utamsikia redioni tu. Ejama, kuna clip ambayo imepostiwa nafikiri mpaka sasa hivi, naamini tu utakuwa umekutana nayo na unajiuliza pia hii mioshi na Fayma tangu lini? Kwa sababu hata mzazi mwenzake ambaye sasa hivi tunasikia wamerudiana hana kabisa tabia hizi. Unajua kwa nini nimesema Fayvanny sasa hivi ni kama Harmonize? Asa nimekuwa nakwambia pia mara nyingi kupitia hapa hapa Hot Chamber kwamba mimi ni mjumbe tu, na siku zote mjumbe bwana yeye hauawi kabisa. Watanzania walio wengi pamoja na mashabiki wa Fayvanny pamoja na Rayvanny kwa sababu sasa hivi bwana hata Fayma ana mashabiki zake. Ukiniuliza anaimba ama anafanyaje, mimi sijui, lakini najua Fayma yuko na fans wengi tu ambao wanamkubali sasa hivi, lakini pia ni pamoja na shughuli zake za mitindo ambazo amekuwa anazifanya, ni zile kodi ambazo huwa anazitupia. Sasa bwana, hizi mambo pia Harmonize zilimwanziaga hivi hivi. Nakumbuka wakati yupo Nigeria, ambapo alikuwa na watu kama kina Barnaba, kina Burna Boy kumlazi du Barnaba tena. Burna Boy jamaa ambaye amekuwa anakipuliza kitambo, yani iko. Asa Harmonize alionekanaga kipindi hiyo akitoa mioshi ya kwenda Mheshimiwa Makonda kipindi hiyo, wakati ndio mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alitoa hayo maagizo kwamba nimeona mioshi mingi sana kwa Makonde, hebu mumchunguze alafu mtanjuza kwamba anachokitumia ni hizi za kisasa au ndio yenyewe ile OG ambayo ukivuta wanasema unaweza ukalima hata ekari 10 na usielewe umelimalima vipi. Bwana, mnaijuaga yenyewe hiyo. Bungeni mara kadhaa pia tumekuwa tukisikia kwamba baadhi ya wabunge wanahitaji iweze kuhalalishwa hapa Bongo. Hebu niambie pia, unafikiri ikiruhusiwa huu mzigo, yani hiyo tunapiga tu kama ambavyo tunapiga vitu vingine, yani hali ya hewa itakuwaje kwaje mtaani huko? Maana sasa hivi hakitumiki, lakini watu wamechafukwa na nyongo. Sasa kikiruhusiwa, yani kilimwe kama mboga za majani, figiri fulani hivi unachuma tu na kiviringisha sasa hivi jamani. Si mnataka watu watembee uchi saa hii? Sijui, lakini tuendelee kusubiri serikali ikifikia time labda itaruhusu kwa masharti yake yenyewe ambavyo itataka. Sasa Fayvanny bwana amekaa kwenye gari yake anakipuliza kidudi chake hiki hapa, akitoa moshi wake wa hapa na pale. Hichi kibwana kina majina mengi sana. Sema kuna jamaa amenipenyezea kitu hapa, anasema humu bwana unaweza ukamixi hata na mdudu, yani ile kitu ile. Bwana, unajua kama mama bwana, kuna vitu inatakiwa na limit kuvifanya kwenye maisha. In short ni kwamba siku hizi hata mwanamke ambaye anapiga shisha tu, yani watu hawamuelewi. Watu wanasema wife material hapigi shisha hata siku moja. Na sasa akivuta kama Fayma hapa. Noma sana, noma sana. Kupitia ukurasa wake wa Instagram pale kuna maoni pale chini utakutana na raia wanasema da, nilikuheshimu sana Fayma, sema hapo umeniboa. Kuna mwingine anasema sasa hapa na wewe ndio umeanza kujiharibu, tulikupenda kumbe ujipendi. Bana, hii sio sigara. Bana, hii sio sigara unaijua wewe, wala sio ganja, ni kwa sababu wengi wanahisi kama ni ganja fulani. Hapana bwana. Hizi ni miongoni mwa vivutio, yani sijui niiteje jamani, vivutashio. Kiswahili fasaha ndio inatumika hivyo. Hiki ni kivutashio ambayo ni sio moshi huo wenye malazi kama wa sigara ambao mnafikiria nyie, ni burudani tu kama mtu ambavyo anatumia shisha mioshi mingi. Sema kuna kitu ambacho hakipo sawa hapo, kwa sababu unaambiwa hii kitu unaruhusiwa kumixi na vitu fulani humu ndani, unaweza ukafanya hivyo. Watu watukutu siku hizi kwa unapiga tu hivyo. Watu wanasema Fayvanny bwana, ujuaji ukiwa mwingi kibongobongo napo hasara sana. Kuna muda utaanza kufanya vitu ambavyo vina madhara, afu kwako utakuwa unaona ni fresh tu. Nimesema kwamba Makonde alianzaga hivi hivi. Tulianza kuona mioshi midogo midogo ya hapa na pale, lakini mwenyewe akawa anasema ni vitu vya kawaida tu. Baadaye tukasikia pia kwa Salamu Isikia anasema alimuuliza Makonde kwamba siku hizi umeanza kutumia kubwa. Makonde akasema hata kama natumia kubwa lakini sinatoa hiti. Hii ndo kitu huwa inanifanya nacheka sana, na hapo ndipo naposema kwamba hii kitu ina madhara jamani. Hebu tutulizane kwanza, hata kama government itataka kuruhusu. Wanetu wengi mtaani huku wamejimixi, wanatumia sana hizo mambo, wameshindwa kabisa. Mambo wanatumia sana hizo mambo, wameshindwa kabisa kufanikiwa kwenye maisha yao, yani development hatuoni kabisa.
Bwana, wachache sana. Ndio maana kuna vitu akivifanyaga Makonde watu wanasema jamani, hii kitu inamuendesha vibaya ndugu yetu, au vipi bwana? Sema so kesi. Hivi ndivyo Fayvanny ametuamsha leo bwana. Watu wanasema kama Makonde, see you next time.
Touch of Star. Touch of Star.